Msimamo huu ulipoanza kuungwa mkono na makundi mbalimbali, taasisi za dini, asasi za kiraia, wadau mbalimbali, kwamba Tanzania lazima kufanyike mabadiliko kabla ya uchaguzi, watawala wakaamua silaha ya kuitumia kuvunja huu mkakati, kuvunja huu mpango wa no reform no election ni kutengeneza moja, usaliti wa ndani ya Chadema; pili, mashambulizi ya nje ya Chadema. Wameamua kuishambulia Chadema moja kwa moja. Mosi, wameamua kumkamata mwenyekiti Lissu na kumbambikizia kesi ya uhaini, wakiamini kwamba wakimweka ndani kwa kesi isiyo na dhamana, tulioko nje, mkakati ule ule ambao Samia aliutumia mwaka 2021 mwezi Julai alipompa aliyekuwa mwenyekiti wetu Mbowe wakati huo kesi ya ugaidi. Miezi 7 tukasota mahakamani, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Alipokamatwa alikuwa Mwanza kwenye kongamano la katiba mpya. Ukawa mkakati wa Samia kuzuia mapambano ya katiba mpya yasimame, na wakati ule akafanikiwa kutupotezea muda kwa miezi 7. Samia huyo huyo ameamua kutumia mkakati kama huo huo kwa kumkabili Lissu na kesi ya uongo ya uhaini, akidhani kwamba atatumia mbinu ile ile na sisi tutakuwa wale wale wa kusema tu Lissu sio mhaini, Lissu sio mhaini, Lissu sio mhaini, free Lissu, free Lissu. Lakini tumezungumza viongozi, tumekaa kikao cha viongozi wakuu, tumezungumza vile vile na Mheshimiwa Lissu mwenyewe, na tumekubaliana mapambano yaendelee mahakamani, lakini mapambano yaendelee vile vile mikutanoni kwa wananchi, mitaani na kila mahali. Na ndio maana mimi toka mikutano hii ya hadhara imeanza na operation hii ya no reform no election, sikuwepo Nyasa, sikuwepo Kusini, nilikuwa naendelea na kazi zingine. Lakini baada ya kumkamata Lissu, mwenyekiti Lissu aliyekuwa anaongoza timu iliyokuwa alikuwa pamoja na Mheshimiwa Lema, tukakubaliana sasa nitoke ofisini niingie kwenye mapambano na viongozi wengine hawa, tuko kwenye mapambano mpaka kieleweke. Sasa tunawaambia wamwachie Lissu, lakini hata kama mtaendelea kumshikilia, sisi hatutaacha mapambano ya no reforms no election mpaka kieleweke. Kwa huo mkakati wao wa kwanza na utashindwa. Mkakati wao wa pili, wameamua kutumia kisingizio, nasema kisingizio cha kwamba kulikuwa na uchaguzi wa ndani ya chama na kulikuwa na tofauti za kiuchaguzi. Kwa sasa wanaziita hizo tofauti kwamba ni mpasuko mkubwa na mgogoro mkubwa, upande mmoja. Upande wa pili wanasema kwamba kuna watu wanataka kugombea ubunge, kwa hiyo wanatafuta mahali pa kugombea ubunge na wakubaliani na msimamo wa chama wa kugombea ubunge. Hivi vyote ni visingizio. Ukweli ni kwamba kuna makundi makubwa mawili, sio makubwa kwa idadi ya watu, ila makubwa kwa mgawanyo. Ni watu wachache tu, lakini wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao walikuwa ndani ya Chadema, na naamini bado kuna baadhi ya wao wanaweza wakawepo bado ndani ya Chadema, ambao wanatumika moja kwa moja na mfumo kwa ajili ya kutengeneza huo mchezo wa kama vile kuna mgawanyiko mkubwa, kuna mgogoro mkubwa. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili, kuna watu wamedanganywa, wameambiwa Chadema imechukua msimamo wa no reforms no election, kwa chama hiki kitazuiwa kushiriki uchaguzi na katibu mkuu wa chama hicho hajasaini maadili ya uchaguzi. Wanaambiwa sisi tutakaa na nyinyi mezani, tutawapa ubunge.
Jiandaeni kushiriki uchaguzi, na tutafanya kama ambavyo historia wanaamini wao imekuwa kwamba kuna wakati kuna chama kikubwa cha upinzani kinapanda kama ilivyopanda wakati huo NCCR Mageuzi, alafu wanadai wao kwamba wakaiporomosha, alafu ikapanda Kafu wakaiporomosha, kwamba kuna trend ya kupandishwa na kushushwa. Kwa hiyo sasa wanawaambia wakati umefika wa dola kuishusha Chadema, na sasa wanawaambia wanataka kuinua chama kingine cha upinzani na watakipa wabunge. Maneno kama haya walidanganywa watu kwa nyakati mbalimbali. Mwaka 2020 aliyekuwa Rais Magufuli aliwafuata baadhi ya waliokuwa wabunge wa Chadema akawaambia, hameni chama chenu, ingieni NCCR Mageuzi, tutawapa wabunge 20. Chadema itadondoshwa, nyinyi mtainuliwa. Kumbe CCM ilikuwa inawatapeli. Hawakupewa hivyo vitu 20 na mwenda zake amekwenda zake na ahadi zake. Hilo jambo limekuwa historia. Sasa sijui watu hawajifunzi juu ya utapeli wa CCM. Chadema imekushapita mapito mengi. Mwaka 2003 na 2004 ulifanyika uchaguzi ndani ya Chadema. Hii mkakati wa tawala kuonyesha kuna mpasuko, wakatengeneza chama cha siasa kikaitwa SAU, Sauti ya Umma. Wakamchukua aliyekuwa naibu katika mgombea wa naibu katibu mkuu kwenye Chadema wakati huo, marehemu Dr. Kiara, wakampa ndio kiongozi wa chama cha SAU. Wakawachukua waliokuwa wanachama wa Chadema, sijui wakina Jacob Nkomoa na wengine, wakawatengenezea chama kikaitwa Sauti ya Umma ili kikaribiane na Chadema, ina falsafa ya nguvu ya umma. Alafu wakakiweka na rangi kama za Chadema hivi ili kwa confuse wananchi. Lakini 2005 wananchi hawakuwa confused, 2006 hawakuwa confused, 2007 hawakuwa confused. 2009 kwa tena uchaguzi wa ndani ya chama. Mkakati wao wa watawala wakawachukua baadhi ya watu wa Chadema wakawapeleka chama kingine. Mkakati wao ukashindwa vile vile. Kuelekea 2013 14 kwa kuna uchaguzi wa ndani ya Chadema. Watawala wakatumia mbinu ile ile. Wakatengeneza wakati huo chama cha ACT Wazalendo. Na wakasema sasa hii ndio mbinu ya kukiangusha Chadema. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema wakati huo Zitto Kabwe na wengine wakaenda. Watu wakasema sasa Chadema inaanguka. Chadema ikuanguka, badala yake 2015 ikapanda zaidi, ikafika mpaka zaidi ya wabunge 70. Sasa nawaambia Geita na nawaambia wana Chadema, kama tulivyoyashinda mapito mengine magumu huko nyuma, na mapito haya nayo tutayashinda. Ninaomba wana Chadema, yoyote mwenye tofauti zozote na mwingine ambazo hazitokani na usaliti na kutumika na watawala, tofauti tu za kimitazamo, weka pembeni tofauti ili tuweze kuchuja kati ya wasaliti na wenye haki, wadhalimu na wasimamia ukweli, ili wale wa ukweli na haki na uadilifu tusonge kwa pamoja kwenye mapambano mpaka kieleweke. Sasa mkakati wa tatu, yani haya mapigo yote hayo leo nitasema matatu tu, lakini yako kadhaa wanayafanya. Mkakati wa tatu, huyu Rais Samia aliyeuza bandari zetu, aliyegeuza Tanzania kuwa gulio, gulio la Wachina, gulio la Waarabu, gulio la Wazungu. Nalisema hilo kwa sababu nilipofika hapa kuna mtu akaniandikia kimemo, nitakisoma kama kilivyo, kwa sababu nimeandikiwa, nitasoma tu. Mmoja akaandika, Ifugandi, maeneo ya wachimbaji wadogo mengi watu wamefukuzwa, leseni wamepewa Wachina, Igalula na Nyamahuna na Nyantwiga. Niko sawa, si ndio?
Aliandika yuko sawa, si ndio? Kwa hiyo ninaposema tumegeuzwa gulio la China na uhalisia. Mwingine akaandika soko la dhahabu takriban 80% ya brokers ni wa China. Yaani hata kwenye soko mnada wa dhahabu na Wahindi, tumeongeza na Wahindi. Na Wachina, Wahindi, hata kwenye mnada wa dhahabu tumeuzwa, si ndio? Sasa anayetuuza ni Samia na wenzake, si ndio? Sasa wanatuuza mfumo wao wote wa CCM. Sasa mwingine ameniandikia hapa, vitalu vya madini Biteko na familia yake wamejimilikisha, mfano block A na block B Kigosi. Sasa nataka kusema nini? Mfumo wa CCM umeoza. Sasa lakini Samia, Rais Samia yeye baada ya kumalizana na bandari, kumalizana na mbuga, sasa ana mbinu ya tatu ya kutaka kumalizana na Chadema. Yeye kupitia mtu wake wa karibu, mpango ambao uliratibiwa ukimuhusisha mtumishi mmoja wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, mratibu kwa upande wa chama mkuu akiwa aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar wa Chadema Salum Mwalimu Juma. Wakamfuata aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar anaitwa Said Issa Mohamed. Wakakubaliana kwamba ifunguliwe kesi dhidi ya Chadema. Wanasema ni kesi ya Wazanzibari watatu. Nasema watatu kwa sababu nimezungumza na viongozi wetu wa Zanzibar wa chama, makamu mwenyekiti aliyopo Mheshimiwa Saidi Mzee, naibu katibu mkuu aliyopo Mheshimiwa Ali Ibrahim na viongozi wengine wa Zanzibar. Wanasema mpango huu sisi hatuhusiki. Hao watatu wale wamekwenda kufungua kesi wakitoa kisingizio cha kesi kwamba eti wanataka kuwepo na mgawanyo wenye uwiano wa kirasilimali ndani ya Chadema. Ukisikiza hoja hiyo kwa nje unaweza kuona labda inatetea maslahi ya Wazanzibari au ya Zanzibar, ya watu wa Zanzibar ndani ya Chadema, lakini siri ya hiyo kesi